Tusimame kusoma neno la Mungu.
We stand and read the word of God.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza
The book of First Kings
sura ya 3,
3,
utaandika mstari wa 17
you shall write 17
mpaka 28.
up to 28.
Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 17 hadi 28. Mimi nitasoma kwa kurukaruka.
Amen.
Neno la Bwana linasema, na mwanamke mmoja akasema, "Ee Bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja,
The woman said, O my Lord, this woman, I live in the same house,
nami nilizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani.
and I gave birth to a child while I was with her in the house.
Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu,
Then the third day after I gave birth,
ikawa mwanamke huyu akazaa,
this woman also gave birth,
na sisi tulikuwa pamoja,
and we were alone.
hapana mtu mwingine pamoja nasi nyumbani.
There was no one else with us at the house.
Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku,
Only we the two in the house, and this woman's son died last night because she lay on him.
maana alimlalia. Akaondoka kati ya usiku, akamwondoa mtoto wangu ubavuni,
And she rose at midnight and took my son from beside me,
mimi mjakazi wako nilipokuwa usingizini,
while your servant I was asleep,
akamweka kifuani pake,
and laid him to her breast,
na mtoto wake mwenyewe aliyekufa akamweka kifuani pangu.
and laid her dead son at my breast.
Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa.
When I rose in the morning to nurse my child, behold, he was dead.
Hata asubuhi nilipomtazama sana,
But when I looked at him closely,
kumbe siye mtoto wangu.
behold, he was not the child that I bore.
Utaendelea kusoma nyumbani.
We shall continue reading at home.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Siku ya leo niko na ujumbe ambao unasema
Today I have a message which says
KURUDISHIWA VILIVYO BADILISHWA.
to be retrieved what was changed.
Kurudishiwa vitu ambavyo vilibadilishwa kwenye maisha yako.
To return what was being changed in your life.
Kurudishiwa nafasi ambao ulitolewa.
To be returned your place which was taken from you.
Kitu chako ambacho walikunyang'anya kukirudisha.
A thing that was taken from you, it will be returned.
Nafasi yako ambao walikutoa kukurudisha hapo.
And the place which you are removed it, they will put it back into you.
Tena by force utarudishiwa leo katika jina la Yesu Kristo.
And it will be back by force, and you will get that place.
Haleluya.
Amen.
Kubadilisha au kubadilishiwa ni kitu gani?
To change how to be changed, what is the meaning of that?
Kubadilisha ni kuchukua kitu
To change is to take a thing,
kukiweka kwenye nafasi nyingine.
to put it to another place.
Kubadilisha kitu, kwa mfano hii karatasi, hii mshwari
To change like the handkerchief, it's there,
iko hapa, alafu mimi nabadilisha nafasi yake, mimi naiweka hapa.
then I misplace its place and I put it down.
Hapo nimefanya mabadiliko, nimebadilisha.
That's how I have made a change. I have changed.
Kubadilisha inaweza ikawa kubadilisha hata maneno.
To change, it can be even changing words.
Mfano nikisema
For example, if I say,
na Nicole anaenda,
and Nicole has gone,
si mnasikia? Nasema na Nicole anaenda,
you have heard, and Nicole has gone, it means
inamaanisha kwamba kuna mtu alienda kwanza,
they are the first one who went,
alafu na Nicole naye akaenda.
then Nicole follows.
Sasa kubadilisha naweza ni ile ile maneno na Nicole akaenda, maneno tatu.
To change is like, and she went. Those are three words.
Naweza kubadilisha nikasema akaenda na Nicole,
And I can say he went, then Nicole followed.
nikabadilisha position ya yale maneno, akaenda na Nicole.
And I changed the position, the preposition of the words. He went with Nicole.
Pale naeleweka kwamba kuna mtu
So it means that there is someone.
walienda wawili, yeye na Nicole.
They went together with Nicole.
Haleluya.
Amen.
Na kuna watu ambao wamebadilisha maana ya vitu,
And there are some people who have changed things of the way.
maana ya maneno fulani wamebadilisha,
Certain words, they have changed them.
na wanaishi kufuatana na yale mabadiliko.
And they live in those changes.
Yaani hauishi kufuatana na ile originality ya kitu,
You don't live in the originality of the word.
lakini unaishi kulingana na mabadiliko ambayo ilifanyika katika maisha yako.
But you live due to the changes which is done in your life.
Lakini niko naomba Mungu ya kwamba siku ya leo Kila kitu kilichobadilishwa, nafasi uliobadilishiwa, maneno ambayo wamebadilisha laana, wameifanya baraka imekuwa laana kwenye maisha yako.
But I'm praying to God today Everything that was changed, and the place that was changed in your life, the curse which was the blessing they turned into a curse.
Upendo imekugeukia chuki wakati mwingine.
Love has been now an enemy.
Mungu ayarudishe kwenye nafasi yake katika jina la Yesu.
May the Lord take it back to its place in the name of Christ.
Haleluya.
Amen.
Niko naongelea mabadiliko ya kiroho, vile ambavyo vilibadilishwa kiroho katika maisha ya mtu.
I'm talking about the changes of the spirit. Things that were changed in spirit in your life.
Na katika roho kuna mabadiliko aina mbili.
And in spirit there are two types of changes.
Kuna mabadiliko au kubadilishiwa ya kimungu,
There are changes ought to be changed by God,
na pia kuna mabadiliko ya kishetani.
and there are changes of devil.
Haleluya.
Amen.
Mabadiliko ya kimungu au exchange ya kimungu ni ile ambayo ilifanywa na Yesu mwenyewe.
The exchange of God is what? What was done by Christ alone.
Yaani mimi na wewe tulikuwa tuchinjwe.
So that me and you, we were supposed to be slaughtered.
Ilibidi wakati tumefanya dhambi wakamate mawe wakupige mpaka ufe.
By the time when we sinned, they need to get stones. They stone you to death.
Ilitakiwa uchinje kondoo ili usamehewe dhambi.
It was a must for you to slaughter a sheep so that it can be for.
Ilikuwa sheria.
It was a law.
Ilikuwa sheria ya ili tuwe karibu na Mungu.
That was the law so that it can be close to God.
Na Mungu akaona kwamba hii system sio nzuri, ina wengi sana watapotea.
And the Lord saw this system is not pleasing us. Many they will be lost.
Ikabidi abadilishe system.
So that he need to change the system.
Ndo akamtuma Yesu yeye mwenyewe akaja kufanya mabadiliko mahali ambapo mimi na wewe tungepigwa, tungechinjwa.
That's why he sent Jesus to come and do the change. But the time when me and you would have been slaughtered, and
Yesu yeye akachukua hiyo nafasi, akapigwa, akateseka kwa nafasi yetu, ili mimi na wewe turudi kwenye nafasi yetu ambayo Mungu alituumba tangu kuumbwa kwa Adamu na Hawa.
Jesus took that place so that he can be speared and slaughtered. So that we can be in our place since God created heavens and the earth.
Haleluya. Mungu alituumba ili tuwe tunakaa naye kama tunapokaa hapa kanisani, ili tuwe tunamsikia, ili tuwe tunaongea naye.
God created us so that we can sit with him like the way we are sitting here, so that we can hear him, so that we can converse with him.
Sasa shetani alitunyang'anya, yani tuliondolewa kwenye hiyo nafasi.
So we were removed from that place, and then we lost that place.
Ile nafasi tuliipoteza. Yesu Kristo alikuja akaturudisha kwenye nafasi ambayo tulibadilishiwa.
So by the time Jesus came, and he made us to go back to that place and receive it to us.
Haleluya.
Amen.
Wakati Ibrahimu anaenda kumtoa mtoto wake Yesu, nani, Isaka,
But by the time when Abraham went to offer his child Isaac, and he reached at the altar,
anafika hapo, anamuweka hapo kwenye madhabahu, anataka kumtoa sadaka.
and he placed him at the altar, wanted to sacrifice him.
Anainua mkono wake ili ashushe upanga akate kichwa.
And he raised so that he can slaughter the head.
Akasikia sauti kutoka mbingu.
And he heard a voice from heaven.
Sauti inasema, Ibrahimu, usimuue Isaka.
And the voice said, Abraham, do not kill your child Isaac.
Yaani kwa nafasi ya Isaka kuna mabadiliko nimefanya katika ulimwengu wa roho.
For in the place of Isaac, there are some changes I've done in spirit.
Kuna kondoo yuko hapo karibu, mchukue ule kondoo umchinje kwa nafasi ya Isaka.
There is a sheep beside you. Take that sheep. Slaughter him in place of Isaac.
Nasema na wewe asubuhi ya leo ya kwamba kuna mabadiliko ambayo Mungu iko nafanya siku ya leo.
I'm talking to you this morning that there are changes that the Lord will do today.
Wewe ambaye ungechinjwa, wewe ambaye ungepoteza, wewe ambaye ungekufa, kuna mtu ameshafanya ile mabadiliko.
The one who was slaughtered, the one who would have lost, the one who died. There is someone who did that change, and we are seeing him today.
Kuna mwana kondoo ameshachinjwa kwa nafasi yako.
He has been slaughtered in his place.
Wewe ni mwana wa Mungu, wewe utaishi, hautakufa tena katika jina la Yesu Kristo.
You are a child of God, and you will live. You won't die again in the name of Jesus Christ.
Haleluya.
Amen.
Mabadiliko ya kishetani
The changement of the devil.
ni yale ambayo sasa watu wengi wanaishi, wanashindwa kutambua nafasi ambayo Yesu alitupatia,
Those are the life that people are living. They have lacked to understand the place that Jesus gave them.
wanashindwa kutambua
They have lacked to understand
yani thamani yake mwenyewe ambayo Yesu alitupatia.
that the pleasant of God which he gave us.
Ndio maana utaona mtu ambaye ameshaokoka,
So that you see a person, the one who is born again,
lakini wakati mwingine anakosa chakula tu, chakula.
but at times they lack food, only food.
My God, my God, my God.
Jesus, what am I eating?
Niko nasema kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ya kwamba vyote ambavyo tulibadilishiwa inafanya tuishi maisha ya shida, ya kukosa chakula, ya kukosa nyumba, ya kukosa mavazi.
I'm talking about the authority of Jesus. That everything that will be changed, life of lacking food, lacking house, lacking clothes.
Mungu afanye muujiza, turudishiwe kwenye nafasi yetu.
May the Lord do a miracle so that we can be replaced our places.
Sisi ni watoto wa mfalme, lazima tuishi kama maprince katika jina la Yesu Kristo.
We are child of King. We need to live like presidents in the name of Jesus.
Haleluya.
Amen.
Mabadiliko ya kishetani ndio imefanya mtu ambaye unaanza kuombea ndoa, Mungu na mimi nipe ndoa.
Changement of the devil is what makes a person. If you are within like God, I pray you give me a wedding.
Unajua kuna vitu ambavyo sio vya kuombea.
There are some things that you need to pray for.
Kuna vitu ambavyo ni automatic.
There are things that are automatic.
Ni wewe tu kuchagua kwamba nataka nikule hiki.
It's you to choose that I want to eat this.
Ukifikia kiwango ya kuombea kitu,
If you reach a certain time of praying for a thing, know that there is another way that Something is not right.
ujue kwa namna nyingine, yani kuna vitu haviko sawa. Kuna vitu haviko sawa.
There are things which are not right.
Maisha ina hatua.
Life has a state.
Kuna wakati wa utoto unazaliwa, unasoma, ukifika umri fulani unaanza maisha yako mwenyewe, wakati wako wa kuishi.
There is a time when you are young and you are being born and you went to school. By the time you reach a certain age, you start your own life. By the time of you to start living.
Sasa ile wakati wa kuishi inawezekana unahitaji kuoa, alafu unaanza omba Mungu nipe ndoa.
So that time of you living, it is a must you need to marry and start praying, God, I need to marry.
Sababu gani uko naomba? Sababu hauna pesa.
Why? Because you don't have money.
Unapiga mahesabu, hapa nikianza kuchumbia mwanamke lazima niwe vizuri, lazima nishughulike kama vile mwanaume.
You calculate and calculate. If I start quoting a girl, it is a must. I need to be in a good life. It's a must. I have to battle like a man.
Lakini unaangalia ile uwezo hauna.
But you have now that possibility
Sasa inakupa sujet ya kuomba,
and gives you a suggestion to start praying.
ujue kuna vitu vimeshabadilishwa.
Not that there is something which has been changed.
Kuna vitu lazima viwe automatic.
There are things that has to be automatic.
Mimi sijui kwenye Biblia kina Sara walikuwa naomba waolewe, kina Rebeka waliombaga waolewe, Maria mama wa Yesu aliombaga aolewe.
I don't know in the Bible, Sarah didn't like Rebecca, like Mary, mother of Mary.
Na naamini kwamba ilikuwa vitu automatic.
Because I believe that is a thing which is automatic.
Ilikuwa vitu automatic.
There were things that were automatic.
Hawa mama zetu hapa wengi hawakuombeaga ndoa, hawakuiombeaga, ilikuwa tu automatic.
These are mothers who are here. They didn't pray for the weddings. They didn't pray for it. It was just automatic.
Sasa kwa nini leo inakuwa sujet ya kuombea?
So why is it a suggestion to pray for it?
Sababu kuna mabadiliko ambayo sio ya kimungu imefanyika.
Because there are some changes that have been done which are not for God.
Mungu atabadilisha vile vitu, vitarudi kwa nafasi yake na utapokea haki yako katika jina la Yesu Kristo.
The Lord will change that thing and you receive your warrior in the name of Jesus.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Habari tumesoma kwenye Biblia
The ones that we read in the Bible,
ni habari za wanawake wawili.
they were the stories of two women.
Hawa wanawake walikuwa, mimi naweza kusema walikuwa makahaba, sababu sijasoma Biblia kama alikuwa na mwanaume au aliolewa siku gani.
These two women, I think they were prostitutes because they were even not married or with a husband.
Sasa wote wawili walikuwa wamezaa watoto,
So both of them, they bore children.
wanaishi room moja, wanapigika nao tu, sababu wazazi wawili, mama iko na bebe wa siku 3,
They lived in the same room. And they are also down like you. Because two mothers with children of 2 weeks.
alafu kitanda chake hiki hapa, na mwingine naye iko na baby wa siku 1 au 2, naye kitanda chake, wanalala chumba kimoja.
So the bed is here. Another with the baby of the 2 days on the other side. They sleep in the same room.
Nao kwa namna nyingine vitu vilikuwa vishabadilishwa.
So in another way, things were changed by them.
Sasa mmoja yeye akapitiwa na usingizi.
So one fell asleep.
Unajua kila siku mimi nazoea kusema, ukitaka tu ukuwe maskini, ukitaka uendelee kupoteza, wewe endelea kulala tu, penda usingizi, utakoma, utapigika.
You know, every day I keep on saying, if you want to be poor, if you want to continue loving yourself, you continue sleep. And sleep, you shall be down.
Na mimi nawaambia hivi, mtu akija kukuomba, mtu analamka never, anakuja kukuomba msaada, wewe ambao uliamka 5, usimpe, usimpe,
And I'm telling you, a person who wakes up at 9 and start asking you who wake up at 5, don't provide.
usimpe.
Don't provide to the person.
Wewe ulimlamkia, usiulijiamkia wewe.
You just wake up early for you so that he can sleep, so that he can wake up and you provide.
Yeye alale ili wewe umwamkie, wewe ndio wa kumpatiaga. Usimpe.
No, don't do that.
Uko kitandani, mimi niliamka saa 10.
You're on bed. Me, I wake up at 4.
Afu
You know, for me,
nilikuwa naomba unisaidie pesa ya breakfast.
I just wanted a breakfast.
Uko kitandani, mimi nishaamka.
For me, I'm already awake.
Ukome.
Let it be the last.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siri ya utajiri, siri ya mafanikio, siri ya kupata pesa ni kuamka asubuhi na mapema.
A secret of being rich, secret of getting money is waking up early in the morning.
Haleluya.
Amen.
Unashinda utakuja maombi asubuhi.
You even like to come in the morning prayers.
Unakaa hapa karibu tu eti ulijifunika kamvua kalinyesha.
Just it rain.
Endelea kulala, lalia lile matatizo.
You continue sleeping.
Tena nyumba yenyewe ya kupanga na haujalipa hata hii Novemba tu iliisha.
Sleep for those problems. You even haven't paid the November.
Unalala, unapata usingizi kabisa.
You even get sleep.
Uko sawa, ameuliza jirani yako, zinakutosha kweli?
Are you normal?
Unajihurumiaga kweli?
Do you even feel pity on yourself?
Haujalipa rent alafu unalala sana kwenye nyumba ya watu.
You haven't paid the rent and you are seriously sleeping.
Unashindwa kuamka kanisani uje kulilia Mungu.
Instead of waking up early to come and pray to God.
Haleluya.
Amen.
Kuna vitu vimebadilishwa.
Yeah.
Inawezekana hata kwenye saikolojia yako.
Even psychologically, things have changed.
Na masaa, hujui tena masaa ya kulala. Vitu vimebadilika.
Even time of sleeping, things have changed.
Unaishi unafikiri uko kawaida, lakini vimeshabadilishwa.
You live that you think it's usual, but things have changed.
Mungu akurudishie kwa jina la Yesu Kristo.
May the Lord give you that in the name of Jesus.
Haleluya.
Amen.
Sasa mwanamke huyu ashalala mpaka analalia mtoto.
So this woman was already asleep till he slept on the child, and you slept on your baby
Unalalia baby mpaka anazimia na kufa anakosa pumzi.
till the child suffocated and died.
Zinatosha kweli? Kinaeleweka?
That is not really understandable.
Mimi nitaomba polisi, polisi criminel.
For me, I'll ask the police. Police a criminal.
Wao wanaangalia watoto.
For them, To hear that a baby has died.
Ukisikia baby alikufa, Kabla ya kumzika wafanye kwanza autopsy, wajue alikufa na nini.
Before they bury, let them do the autopsy.
Nishaona wamama wengi sana ni wazembe.
Because so many mothers are really dull.
Wanalala, wanalalia watoto wanakufa.
They sleep on their children.
Haikuanza leo, ilianzia huko.
It started a long time ago in the ancient days.
Mtoto anakufa.
And the child died.
Mwenzake naye akashtuka. Ule mama akashtuka, kimekufa kibebi.
Even another said, the baby has died.
Akasema ngoja nibadilishe sasa.
And say, let me do some exchange.
Ngoja nibadilishe. Wote ni mashetani tu, wote hawaeleweki.
Those are just devils. They don't even understand.
Anakamata ule wake maiti,
And took the dead child and placed to another woman.
anamuweka huku kwa mwingine. Ule naye aliposhtuka, Biblia inasema akaanza kulia, mtoto wangu, mtoto wangu.
And by the time when the one got addressed, and this Bible says she started crying, my child, my child.
Ule mwenzake naye anamwambia pole, pole.
And the one saying, sorry, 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 that is sorry for you.
Pole jamani, pole rafiki yangu. Pole, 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 anampoleza.
Sorry for the loss.
Analia, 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 analia.
And she cried and she cried.
Kuna vitu vimeshabadilishwa.
There are things that were changed.
Unajua huko hapo kuna watu wanakupatiaga mapole.
There are some people who get you sorry, but then they are the one who even gives you the problem.
Wao wenyewe wamekusababishia matatizo. Wao wenyewe ndio msingi ya matatizo yako.
They are the foundation of your problem.
Alafu wanakupa pole, pole, pole.
And they just give you sorry all the time.
Ile pole utaendelea kuteseka na ile pole za wanadamu.
You continue suffering with that sorry of the human.
Utaendelea kupikika na hizo pole.
You continue being beaten down with those sorries.
Pole.
Sorry.
Niko na njaa, unanipa pole. Si unipe ugali nikule.
I'm hungry. You are again saying sorry. Just give me food and I eat.
Ile pole itanishibisha.
That sorry will make me satisfied.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana utaona kwenye kilio,
That's why you see at the funerals,
yaani utafikiri kila mtu kuna lia ya kweli kweli.
you think everyone is crying seriously. They are crying and crying.
Wengine kunasema unakoma.
Others say, that is story for you.
Ulikuwa unatuzoea.
You used to abuse us.
Si ulikuwa unasema wewe njoo kuna mume.
You used to say you are the one who had a husband.
Tutapambana sisi wote sasa, tutabaki masingo sisi wote.
Now we shall battle together. Together we shall battle.
Kisha anakuambia pole.
After they say, sorry, sorry for the loss.
Pole. Mwingine mke wake anaumwa.
Another one. The woman is sick.
Mimi nimewahi kusikia hii kitu nikashangaa.
For me, I've ever had that and I wondered.
Alafu mwenzake badala ya kuombea ule rafiki yake mwanamke mwenzake, anaenda kuambia yule mwanaume, ase pole papa,
After they wasn't praying for the other, and go and sell to that old man. Oh, sorry, Dad.
akifa mimi niko hapa, utanioa.
He died, but I'm here. You'll marry me.
Kwa hiyo yeye magonjwa ya mwenzake anatamani afe ili yeye aolewe.
For the sickness of others, think that he will live then and start marrying.
Ni mabadiliko. Yaani uko unasikiliza vitu ambavyo mashetani inafikiriaga kwenye maisha yako.
Just those are just devil things thoughts in your life.
Wewe shida yako inakuwa furaha ya mwingine.
Your problem is someone's happiness.
Acha niseme yule ambaye unapenda kufurahia shida za wengine, shida zitakurudilia mara saba katika jina la Yesu Kristo.
The one who wants to be happy is someone's problem. Problems will come to you in the name of Jesus.
Huyu mwanamke akalia, akalia, akalia.
And this woman started cried and cried and cried and cried a lot.
Akalia sana. Sasa wakati fulani kafika,
So by the time it reached,
Biblia inasema pale kwenye mstari wa 20 na 20, Biblia inasema ule mwanamke akatazama sana,
the Bible says on this 20th verse, the Bible said that woman and observed clearly,
akaangalia vizuri.
and clearly observed.
Alipoangalia vizuri, akaja kugundua ule mtoto maiti
After seeing very well, and came and realized that dead child
sio wa kwake.
is not hers.
Haleluya.
Amen.
Akagundua kwamba maiti sio ya kwake, mtoto wake ndio huyu ambaye yuko hai.
And understood the dead body is not hers. Her child is the one who is alive.
Lakini alifikia ile kiwango wakati gani?
But it reached at that time where,
Wakati aliangalia vizuri sana.
by the time she observed very well.
Natamani mimi na wewe asubuhi ya leo, kila mtu aangalie vizuri maisha anayoishi.
I want me and you this morning, everyone to observe very well the life that you're going through.
Kila mtu aangalie vizuri situation ambayo unapitia leo.
Everyone to observe very well the situation that you're going through right now.
Ujiangalie vizuri.
Observe yourself.
Acha kwanza kulialia, acha kulalamika, acha kujirusharusha.
Stop crying. Stop crying all the time. Stop stressing yourself out.
Angalia vizuri, angalia vizuri, angalia vizuri.
Observe very well. Observe very well.
Angalia ile shida yako inatokana na nini.
Observe your problem. Where does it come from?
Na mimi naamini ukijiangalia vizuri utapata majibu, utajua shida imetokea wapi.
And I believe if you observe it very well, you'll get answers. You know the problem has come from where.
Na unapojua shida imetokea wapi, ni mwanzo wa ufungulivu wako, ni mwanzo wa kurudishiwa vilivyobadilishiwa, ni mwanzo wa kurudi na kupata haki yako katika jina la Yesu.
And by the time you know where the problem has come from, that is the beginning of your salvation. That's the beginning to receive what you was lost. It is a promise you receive what is yours in the name of Jesus.
Haleluya.
Amen.
Alipoangalia vizuri, sikia nilisema hapa juzi ya kwamba shida inapotokea kwenye maisha yako, acha tabia ya kuwa nashoteana vidole.
By the time she observed, I said here yesterday, when a problem comes in your life, stop ways of pointing to each other.
Oh, biashara yangu haiendi vizuri sababu fulani naye anafanya biashara kama ya kwangu.
My business does not prosper because my neighbor does the same business.
Nani alikwambia wewe ndio unatakiwa kufanya hiyo biashara peke yako?
Who told you that you are the only one to do that business?
Maisha ni mashindano, yeye anapambana kivyake na wewe pambana kivyako.
Life is a Is a battle.
Wewe umeshindwa, unaanza kushtaki mwenzako umeshindwa sababu yake.
You failed to go and say that someone is failed.
Uko pumbavu.
You are stupid.
Ambia jirani yako uko pumbavu, sikutukane, upumbavu tu wako tu Biblia wengi sana.
Tell your neighbor you are stupid. You are stupid.
Biblia inasema mwanamke mwenye hekima anajenga nyumba yake yeye mwenyewe.
The Bible says a woman who is humble builds her home.
Mpumbavu.
A foolish one.
Sasa mimi ndo niliandika hiyo Biblia ya wapumbavu. Anaibomoa yeye mwenyewe kwa mikono yake.
He destroys herself with his hand.
Wakati shida imetokea kwenye unyumba wako, mmevurugana wewe na mume wako,
By the time when a problem comes in your house, you have some misunderstanding with your husband.
wewe unataka kushtaki tu, alinifanya hivi, alifanya hivi, aliongea hivi.
For you just want to say, he did this and did this. I said like this.
Kabla ya kumshtaki huyo, unajiangalia kwanza wewe, responsibility yako ni nini?
Before you say it's like, just see what is your responsibility in the house.
Unajiangalia kabisa, hii shida imetokea hivi, pati yangu ni nini?
You observe yourself. Where has this problem come from? What is my problem?
Sinawezekana mimi ndo nilikosa, inawezekana mimi ndo nilijibu vibaya, inawezekana mimi ndo sikujua nafasi yangu.
Maybe I'm the one who did a mistake. Or maybe I'm the one who responded badly. It's must maybe I didn't understand my place.
Wakati usiangalie kosa ya mwingine, angalia kosa yako, angalia sehemu yako.
Don't just observe someone else. You just see your problem. See your place.
Yaani na kila mtu akiwa anajiangalia, kila mtu akiwa anaacha kwanza kuhukumu wenzake, ukaanza kujitafakari wewe kwanza, mimi najua ya kwamba utapata jibu ya shida yako inatokea wapi.
Because if ever observe myself, when you just stop judging others and you start thinking about yourself, I know that you get an answer for your problems and know where it comes from.
Haleluya.
Amen.
Ulikuwa na kazi.
You used to get a job.
Ulikuwa na kazi.
You had a job.
Hauna kazi leo.
Now you don't have a job.
Alafu naanza sema huyo boss, huyo fulani, huyo fulani.
And you start saying, that boss, that someone, this one.
Hakuna cha fulani, ni wewe hapo.
It's not someone that is only you.
Ni wewe hapo ndio responsible.
You see your...
Niko naongea na nani?
Who am I talking to?
Sema na mimi. Naongea na nani?
Me.
Na nani?
With me.
Usifikiri naongea na mwingine. Wewe hapo.
Don't think I'm talking to someone. I'm talking to the one who's online.
Wewe hapo. Wewe hapo.
The one who's listening to us.
Unanitazama hapo.
The one who's watching us.
Naongea na wewe.
I'm talking to you.
Responsibility yako ni nini kwenye matatizo yako?
What is your responsibility in your life?
Kwa nini unapenda kushtaki watu wengine?
Why do you like to observe people like that?
Huyu mwanamke angeendelea kulia, angeendelea kujirusharusha, hangegundua shida inatokea wapi.
If that woman continues crying and continues throwing herself, she couldn't have understood where the problem came from.
Na Biblia inasema alipogundua kwamba ule mtoto sio wa kwake, akasema hapa mimi sitaishia hapa.
And the Bible says, by the time she understood that the child is not hers, and said, for me, I won't end here.
Mtoto wangu lazima nirudishiwe, lazima nipate haki yangu, lazima nirudi kwenye nafasi yangu, lazima vyangu virudi.
I need to receive my child back. I need to receive back my promise. I need to get back to my place. It is a must, mine has to come back.
Niko nasema na mtu mmoja ambaye atajitafakari leo ya kwamba lazima vya kwako virudi katika jina la Yesu.
I'm talking to someone who wants to understand today that it is a must. Yours has to be done.
Lazima vilivyobadilishwa virudi.
Yours has to be returned back.
Lazima afya yako irudi.
Your life has to be returned.
Lazima ndoa yako irudi.
Your marriage has to be returned.
Lazima upokee katika jina la Yesu Kristo.
You need to receive in the name of Jesus.
Akasema yangu, mtoto wangu, wangu haya kufa, wangu uko hai.
And say, yours, your child, mine. Mine hasn't died.
Nakwambia hivi, vya kwako bado vipo.
And I'm telling you, yours are still around.
Bado haujapoteza.
You haven't lost anything.
Havijaharibika.
Yours haven't been restored.
Bado vipo sana.
They are still
Bado kwenye kapu la Mungu vinajaa.
in the cup still.
Bado kuna pesa zako, bado kuna nyumba yako, bado kuna baraka zako, bado visa yako ipo, bado vyako vipo.
Your money is still there. They are still your house. Your blessings are still there. Your visa is still around. Yours are still around.
Vipo sana sana tena sana.
They are still and they are still more.
Wakasema sasa tutaenda kwa mfalme ndio atamaliza hii maneno.
I will say, we shall go to the king.
Tutaenda kwa mfalme ndio atamaliza hii maneno.
We shall go to the king, and he the one who the king will the one who judges.
Mfalme ndio atamaliza hii maneno. Acha nikuambie, muamuzi wa kweli ni Yesu Kristo.
Let me tell you, a true judge is a case.
Mfalme wa wafalme ni Yesu Kristo.
The King of Kings is Christ.
Ambaye anapatiaga kila mtu haki yake ni Yesu Kristo.
The one who gives himself his own free will.
Wakati unaona shida, wakati watu wanakuonea, watu wanakunyang'anya haki yako, watu wanakubadilishia vitu, usianze kulialia, usihangaike, enda msalabani, enda kwenye msalaba wa Yesu.
The time you see a problem, the time people see you bad, people they soak your promise, people change your thing. Don't start crying. Don't start murmuring. Go to the cross. Go to the cross of Jesus.
Anasema vyote vyote utavipata kwake.
He said, all, all, you get it from him.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Walipofika kwa mfalme, ule bwana alikuwa na hekima ya ajabu sana.
By the time they reached at the king's palace, the man was really humble.
Biblia inasema wakaanza kujieleza pale.
The Bible said they started explaining to themselves.
Kila mtu anasema mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu.
Everyone said, this is my child. This is my child. This is my child.
Unajua nikwambie, unajua ule mume wako kuna watu wanamhitaji sahihi.
You know. You know your husband. There are people who needs him.
Mwingine anamlotaga asema ule ni mume wake.
Someone say, that's my husband.
Yaani ule mchumba wako.
So that spouse of yours.
Kuna wengine sasa wanajua kwamba Inawezekana tu amwache ule arudi akuje kwake.
Others say, let me just depart from that and I come back to you.
Sasa wewe endelea tu kurelax.
So you just continue relaxing.
Endelea kurelax.
You just continue to relax.
Usipoleta ule mume wako kwenye msalaba wa Yesu, usipomleta kwa Yesu, kumtoa kwa Yesu,
If you don't bring that husband of yours to the cross, if you don't all sacrifice him to the cross,
unaweza ukapoteza tu kimzaa mzaa hivi.
you can just lose him.
Acha uzembe, leta matatizo yako kwa Yesu.
Stop being lazy. Bring your problems to Jesus.
Acha kupigia mashangazi, acha kuitaita watu.
Stop calling, stop calling, stop calling others.
Anasema njoni kwangu nyinyi mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
He says, come you those who are burdened and make you satisfied.
Yesu iko na solution ya matatizo yako yote.
Jesus has a solution to your problem.
Yesu iko na majibu ya maswali yako yote.
Jesus has a problem to answer.
Yesu ana uwezo ya kukurudishia vyako vyote.
Jesus has the authority to receive, to retrieve all which is yours.
Walipofika kwa mfalme akawasikiliza.
By the time they reached the king and heard everything,
Mfalme akasema ngoja sasa nitoe hukumu.
and the king said, let me bring a judgment.
Anasema mniletee upanga.
And said, bring a panga.
Unajua hii neno la Mungu niko natangaza hapa siku ya leo ni upanga ambao unakata sehemu zote.
You know the word I'm saying right now? It is a knife which cuts at every edge.
Inakata sehemu zote.
It cuts at every edge.
Na leo niko natamka neno la Bwana ya kwamba laana ikatike kwenye maisha yako, mikosi ikatike kwenye maisha yako, balaa ikatike kwenye maisha yako, magonjwa, kamba za magonjwa zikatike, vifungo vyote ambavyo ulifungwa na shetani leo viko na katika kwa neno la Yesu Kristo.
And today I'm saying the word of God. A curse will be cut in your life. Curses in your life will be cut. Life and sickness. Sickness will be cut. Everything that was tied with the devil, today they will be crossed in the name of Jesus.
Leo vinakatika kwa neno la Yesu Kristo.
Today they are being crushed in the word of God.
Mpanga alipofika hapo akasema ni mkate mara mbili, kila mtu abebe kipande.
If by the time they come again, I said, I will cut them too. Everyone will take a piece.
Unajua hekima, hekima ni kitu cha ajabu sana.
You know, being humble, it is something which is huge.
Hekima ni kitu cha ajabu.
It's something which is huge.
Hapo hapo ule mwanamke mpumbavu mwenye alikuwa anacheka mwenzake
There. The one who used to laugh at the other
akakasana anasema, hey, chinja tu, chinja.
and say, you just kill, you just kill.
Mfalme akapata majibu akasema, mama gani, mzazi gani
And the king say, which kind of mother you can accept your child to be slaughtered?
unaweza kubali mtoto wako achinjwe? Unajua mtoto hata kama ni kiwelewele namna gani,
You know, though a child can be stupid at any kind,
wanasemaga mtoto mpumbavu ni mzigo wa mama yake.
they say a foolish child is a burden to your mother.
Utapambana naye tu, utapambana naye tu.
You just battle with that child.
Haleluya.
Amen.
Wamama, Mungu awabariki sana. Kama uko karibu na mama mwambie pole, felicitation mama.
May the Lord bless all the mothers. If you are near to your mother, say, congratulations, mother.
Mama, Mungu akubariki sana. Yaani mama, Mungu akubariki. Ubarikiwe sana mama.
Amen.
Na wewe uko mama tayari, ubarikiwe na wewe. Ubarikiwe sana mama. Wamama mbarikiwe.
Amen.
Wamama chapeau, coup de chapeau, tupigie wamama makofi.
Let us give a mighty clap for the mothers.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mimi nakumbuka wakati nilikuwa kijana kijana.
I remember when I was youth, I was really a harsh person.
Nilikuwa vrai bandit. Nilikuwa mtoto mbaya sana.
I was a bad child.
Yaani Isaka ya mamangu ikibaki hapo.
So if my mother's purse is there,
Alafu mna pesa za kuemea chakula.
and there is money to buy food,
Mtalala njaa.
I shall sleep hungry.
Tapita nazo, naondoka nazo.
I will just go with it.
Naondoka nazo.
I just go with it.
Mimi ni mabiskuit na mabombo.
Me, it was just biscuit and sweets.
Na bamomi kule kufanya action kwa masomo ya recreation.
And ladies to do some relationship.
Mtanikoma, mtanikoma.
Aha.
Lakini huku kunyumba matatizo imebaki.
But at home, problems at home.
Nitafika mama iko nalia.
I wish mom is crying and started crying.
Analia. Siku moja akaniita akasema kaa hapo.
But one day he called me and said, you just sit.
Kaa hapo kwanza. Kwanza niambia.
And started telling me,
Unajua babangu mimi ashakufa.
you know me, my father has already died.
Na wewe ndio mtoto wangu wa kwanza.
And you are my firstborn.
Nikikuona mimi sione mtoto.
If I see you, I don't see a child.
Nikikuona naona baba yangu.
I see my father.
Yaani wewe ndio unapaswa kunipatia pesa.
You are the one to provide me money.
Wewe ndio kuninunulia masiper.
The one to buy me super works.
Wewe ndio kunipandisha maavyo.
You are the one to make me to fly.
Yaani wewe ndio kunipanguza machozi, sio wewe kunililisha tena.
You are the one to wipe me tears, not to make me cry.
Kwa hiyo acha hizi tabia, hizi ni za watoto.
So stop those ways. Those are the ways of children.
Wewe sio mtoto, wewe nakuona kama baba.
You are not a child. I see you like a father.
Haleluya.
Amen.
Tangu siku ile ikaniingia ni mimi ndio babake na huyu mama.
Since that day, it started entering me and said, hey, I'm the father to this woman.
Nikasema mama, tumesema mimi ndio baba.
And I said, Mom, you say I'm a father.
Utaona sasa, utaona faida ya kuwa na baba.
You shall see now the purpose of a father.
Sasa uende muuliza kama haonage faida ya kuwa na baba au anaionaga.
You just go and ask her what she sees.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vile ndio mama anakuaga.
That's how a mother be.
Hapana mama mweko tayari asema chinje mtoto wake.
Not a mother who's ready to slaughter the child.
Oh, mumpige tu.
You just slaughter her.
Yaani hata kama ni pumbavu, wengine wanasema mtoto wako ni mtoto mbaya, wewe sema mtoto wangu ni mzuri.
Even though the child is sick, my child is sick. You can't say my child is sick.
Ile maneno mazuri unaongea kwa ajili yake itatimia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Those words are good that they will be fulfilled in the name of Jesus Christ of Nazareth.
Haleluya.
Amen.
Ule mama aliposema asiwachinje, mfalme akapata jibu akasema wewe uko pumbavu.
By the time the mother said, and the king said, you are the one who's fool.
Ningekuwa mfalme,
If I was a king,
ule mama Ningesema muanike hapo.
that woman, I just say, just lay down, lay her down.
Mumlalishe hivi kabisa. Wa.
Just lay down her.
Alafu mkate vipande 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 vipande.
And start.
Mwenye hajaonjaga nyama ya binadamu aje ajikamatie kipande achome akule tu. Sababu ni pumbavu.
Because the woman was really stupid.
Haleluya.
Amen.
Ule mama mwenye mtoto
And the woman of the true mother.
akarudishiwa mtoto wake.
And the child was given back to her.
Na mimi maombi yangu leo, Mungu akurudishie vitu vyako.
And my prayers today, may the Lord give you back what is yours.
Bwana wa mabwana akurudishie vitu vyako.
May the Lord give you back what is yours.
Mfalme wa wafalme akurudishie vitu vyako.
King of Kings give you what is yours.
Urudishiwe vitu vyako ulivyopoteza.
Be given back what you lost.
Uzao wako ulioharibika Mungu aurudishe kwenye nafasi yake.
Those that will be reduced back to you.
Mapesa zako zilizoibiwa na watu, zilizoibiwa usiku na mapepo, maneno mabaya yaliyobadilishwa kwa ajili ya maisha yako, Mungu ayarudishe leo kwa jina la Yesu Kristo.
The money what was stolen, which has been stolen day and night. Bad words that you have taken to you. May the Lord give it back to you in the name of Jesus.
Wanaokubali kubadilishiwa wangepokea kwa vigelegele na makofi.
Those who want to be received, let us receive and clap.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Unajua kuna watu wanaishi maisha sio ya kwao.
You know, there are people who live the life which is not theirs.
Unaishi maisha sio ya kwako.
You live the life which is not yours.
Unaishi maisha fake.
You live a fake life.
Kuna watu wengine hata mtu akikuona hivi, mtu anayekuhitaji akikuona anaona kitu kingine.
There are people, when people sees you, the person who needs you, when he sees you, he sees something different.
Unajua kuna mwanamke iko anatembea hivi, ukimwona kwa nyuma
There is a woman, by the time she walks, when you see her at the back,
unatamani uone mbele ili uongee naye.
you just like to see, so that you can talk to her.
Unaona kweli huku nyuma, sema Yesu, Mungu unajua kutengeneza, Mungu unajua kufanya kazi.
You see at the behind and say, Jesus, Jesus, you know how to give. You created.
Unaposogea hivi uone mbele,
By the time you see the front, oh,
unaona tulikuwa nasema tungali watoto, unaona kinyau.
you see a nyao.
Haleluya.
Amen.
Sio kwamba ni kinyau, ni mwanamke mzuri, lakini inawezekana ile sura yake imebadilishiwa, wamepikwa kitu kingine hivi.
Not that it's not like a cat. He's just a beautiful woman. But the way she looks, it has been changed. It has been brought by something.
Ndio tena wanawake warembo iko tu nyumbani, anakoma pale na wanaanza kumuita shangazi, shangazi, shangazi.
You can see someone who's beautiful. You just go and nothing, nothing, You don't say, your change, which is your change.
Hamna cha shangazi. Leo nasema sura yako iliyobadilishwa Mungu airudishe. Utaonekana, utaonekana, uzuri wako utaonekana, urembo wako utaonekana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Jesus will change it and you'll be visible. Your beauty will be visible. Your standard will be visible. In the name of Jesus Christ of Nazareth.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mtu mwingine uko hapo unapigika.
You are just here, you are very down.
Unapigika, lakini mtu akikuona, ukimwambia unapigika, hawezi amini.
You are down. But when someone sees you, when say you are down, you cannot believe.
Hawezi amini.
You can't believe.
Unaambia mimi sina lukumi, atasema acha, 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 acha mizaa, acha mizaa.
You just 1K. Stop playing.
Acha mizaa.
Stop playing.
Acha mizaa.
You stop playing.
Acha ile ni kudharau. Ataona kama yani unataka unakosa hata shukrani kwa Mungu.
That is just thinking, you just even lack thanking for God.
Lakini wewe unajua tu vizuri.
But for you, you just know very well.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua kitu gani kinafanyika katika ulimwengu wa roho?
You know what to do in the spiritual way.
Uonekane tofauti na reality yako.
Being seen differently than your reality.
Wakuone tajiri kumbe wewe unapigika.
So that they see that you are down.
Na mtu ambaye angekusaidia
And a person who could have helped you won't help you again.
asikusaidie. Wewe utafikiri saa moja hivi ni sifa,
You can think that that is just giving yourself praise.
lakini ni roho ya ukosefu wakati mwingine.
But that is a spirit of lacking.
Lazima uonekane jinsi ulivyo
You need to be like the way you are, so that you can be given what is yours.
ili upewe vya kwako. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siku moja hivi mara mbili nimewahi kuona vituko.
Twice I used to see something.
Vituko.
Problems.
Tuko na rendezvous na mtu
We had a rendezvous with someone at the restaurant.
ku restaurant. Tumeingia mule, hatuna pesa.
We went, we don't have money.
Tumekaa, tunapiga simu mtu hatokee.
We just sit, we call and we go.
So na kumeza wanaweka kama kirda, mavitu vitu.
You know, at the table they put toothpicks and others.
Tukatoka na sema tutoke tu naweka tu kirda hivi mkinywa tu.
We just went with the toothpick and went.
Tuko barabarani.
We are just on the way.
Haleluya.
Amen.
Na njaa, alafu tunakutana na wa baba moja hivi tu wa kanisani
With hungry. We meet certain fathers of the church.
ambao naamini kwamba huyu nikikutana naye hata niima hata mtwaro hapa.
And say, if I meet someone, won't love me there.
Unamwona huyu hapo, oh, roho inatulia, sema mtwaro wangu inapatikana ya kula.
And say, I've seen something to eat.
Alafu uko na kirda.
And you have a toothpick.
Naye anakuona umetokea mrestaurant,
And see you come from the hostel.
eti mmeshiba, mnatoka kula.
Hey, guys, you're satisfied, you're finished eating.
Mnatoka kula.
You're finished eating.
Huko najiuliza, huyu ndio nitaka nimwombe pesa ya kula.
And I say, hey, this is the one who said I need to ask money to see.
Alafu yeye anaanza niambia tena ametoka kula.
I am saying that I'm done eating.
Ase ona makirda Mungu anatosha nyama. Tena nyama pale inakuwa tamu sana.
I'm seeing you with the toothpick, you are removing the remainings.
Hakupi tena.
He won't provide you again.
Yesu we.
Jesus.
Haleluya.
Amen.
Unapishana na gari ya mshahara.
You bypass with a car.
Unapishana na gari ya mshahara.
And you bypass a car of a salary.
Tangu ile siku mie na kirda maana tuishiane pale pale.
Since that day, me and the toothpick, we just continue.
Nisema sasa nitoke nayo.
Just to go out with the toothpick.
Nisike kosa bahati nyingine.
I won't lack, I won't miss any opportunity.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua sio vizuri kuonesha shida zako kwa kila mtu.
You know, it is not good to make everyone see your problem.
Lakini yule ambaye anatakiwa kuona shida yako
But the one who is able to see your problem, it is a must has to see it.
lazima aione. Sababu akiona, Mungu ameweka ndani yake msaada ya kutatua ile shida yako.
Because when they see it, the Lord has sent something inside him to help you.
Sasa asipoiona unakuwa haupati msaada.
If he doesn't see it, you won't get anything.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akurudishe kwa nafasi yako siku ya leo.
May the Lord give you back to your place.
Mungu akurudishie haki yako.
May the Lord give you back what is yours.
Mungu akupatie vitu vyako.
May the Lord give you what is yours.
Katika hii maombi tuko naendelea.
In this prayer, that's how you continue.
Mimi natamani mtu mmoja akasirike na ile maisha anayoishi.
I want someone to be mad and the life you are going through.
Mtu mmoja aseme inatosha.
Someone say it is enough.
Mtu mmoja aseme siwezi kuombea hii tena.
Someone say I can't pray for this again.
Mie sio mtu wa kuombea chakula.
I'm not someone to pray for food.
Mie sio mtu wa kuombea rent.
I'm not someone to pray for rent.
Vile ni vitu ambavyo lazima viwe vimeisha.
Think that I see.
Viende tu vyenyewe. Nianze kuombea vitu vingine.
I just want to go. To stop praying for other things.
Niombee wenye shida, niombee mayatima, Mungu awalishe kama anavyolisha ndege.
To pray for problems. So that I can to pray for other things.
Uombee vitu vingine, sababu wewe ni mwana wa mfalme.
Because you are a child of God.
Amesema hapa msalabani, yote imekwisha, mateso kwisha, magonjwa kwisha, shida kwisha, katika jina la Yesu Kristo.
He died on the cross. Everything is done. Sufferings are gone. Problems are gone. Problems no more. In the name of Jesus Christ.
Natamani usimame, uanze kuomba tu wewe mwenyewe, uanze kureklame vitu vyako, uanze kudai haki yako, uanze kurudisha vitu vyako vilivyopotea, vilivyobadilishwa, anza kuvirudisha kwenye nafasi yake katika jina la Yesu.
I want you to stand up and you start praying by yourself. Start proclaiming your thing. Start praying for what you need. Start bringing back what was lost, what was changed. Start bringing them back in your life.
Omba, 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 omba.
In the name of Jesus, start praying. Start praying, start praying.
Yesu Kristo, tunakushukuru, tunakutukuza mfalme wa falme. Asante sababu leo tumerudishiwa vilivyobadilishwa. Neno lako linakuja Bwana, sababu natamani mwisho wa mwaka huu kila mtu apate haki yake, kila mtu akae kwenye na kiti chake. Upendo uliopotea ndani ya nyumba za watu, ndani ya mioyo, upendo umepotea. Upendo inawezekana umeenda kwa mtu mwingine, umeenda kwa mwanaume mwingine, upendo umeenda kwa mwanamke mwingine. Siku ya leo niko naleta vurugu katikati ya kuingilia mahusiano ya watu. Upendo uliopotea urudi katika jina la Yesu Kristo. Kohezio iliyopotea, maelewano iliyopotea irudi katika jina la Yesu Kristo. Ile kuthaminiana, ile kupendana, ile heshima iliyopotea leo niko nairudisha kwenye maisha ya huyu ndugu, kwenye maisha ya huyu mama, kwenye maisha ya huyu baba, kwenye maisha ya huyu kijana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tuko na haja ya upendo kutoka kwako Baba, upendo kwa maisha upendo kwa jina lako. Tuko na haja ya upendo kutoka kwako Yesu Kristo, nisaidie. Baba, naomba unisaidie.
Afya iliyopotea, magonjwa yametokea kwenye mapepo.
Yesu Kristo ni Bwana. Baba.